Tuko na ISSA, ni mmoja kati ya wanafamilia wa Wasafi WCB pale ndani. Moja ya post ya ISSA tulipita juzi, tulimuona alimposti Diamond Platnumz wakati anaelekea katika kushoot video yake. Kwanza tuibie, nafikiri ushapata sikio lako lishasikia album ya Diamond. Ni album ya aina gani?
Diamond hajakukosea na kwa sababu gani? Ni mtu ambaye tofauti na mtu yeyote duniani. Sisi tunamuita Diamond roho saba. Roho saba kwa kwamba ukiwa roho nne basi roho tatu ziko hai. Na ni mtu ambaye alosaidia watu wengi sana live. Ni mtu ambaye ukimtukana yeye ajibu. Ni mtu ambaye amechafuliwa sana miaka mingi. Miaka mingi sana akachafuliwa sana. Kwa hiyo albamu yake anaifanya kwa ukubwa sana. Na mashabiki zetu wakae mkao wa kula muda wote, tunaachia albamu. Sasa hivi yuko anashoot video na muda wote soon tunaachia ngoma. Ngoma tunaachia Watanzania, Watanzania wataamua. Sisi tunazikubali ngoma zote kali, wataamua Watanzania.
Mashabiki wameshasikiza albamu kutoka pande zote mbili, kwa maana wamemsikiza Harmonize kutoka Konde Gang pamoja na King Music kutoka kwa Ali Kiba. Nataka tuambie albamu ya Diamond itakuwa ni completion na albamu hizi ambazo zilizotoka.
Sisi hatushindani na Bongo hapa. Diamond ni mtu mwingine sana kabisa, huwezi kukaa sehemu ukaanza kumcompare sijui Mjomba Nchumali, sijui huyu Sunani, huwezi kumpelea na watu hapa bana. Ni kumkosea adabu Diamond. Diamond kwanza ni mwekezaji wa Tanzania, kaajiri watu, fanya kazi. Juzi kapigwa simu na BBC kwamba kuelezea Wasafi Bet inafanya nini, anaajiri watu wangapi. Pale NBS watu mshahara mdogo utakuwa ni milioni 5. Mshahara mdogo mtu ataajiriwa pale. Kwa hiyo watu wako pale na bwana mdogo anaomba kazi. Anaomba kazi bwana mdogo Mwijaku, tutampa kazi. Kaomba kazi kwa tajiri, tajiri ana huruma, atapewa kazi. Hizi ni moja ya maisha yetu sisi. Watu wanapambana, wanatukana ili wapate njia. Sisi tunawasha njia, hakuna mtu ambaye hataki kuwa safi. Kabisa nakwambia. So na mimi chumangu ile kule. Mtu yote anataka kuwa safi. Mtu yote. Ukifika pale getini ukishoto kioo, akwambia Wasafi. Yaani ni heshima kubwa. Diamond ametuheshimisha sana, ametupa heshima kubwa, na ndio maana bwana mdogo Mjomba Nchumali kakaja pale airport analialia, analalamika, sio yeye, anatamani kukuliwa safi. Kila interview zake anazofanya maneno hayalingani. Mara niliuza nyumba, mara nitoa hela huku, mbona ueleweki? Nyosha maneno, yani pesa ulitoa wapi? Mara nilikopa, mara nini, mara niliuza nyumba, mara nini. Sasa sisi kwa sababu sisi tunamjua ni comedy. Alilia Da Live, alilia kule Madale, alilia pale kwenye show pale Mlimani City. Kisha sehemu kwa hiyo ni mtu fulani hivi, kwa bahati mbaya nzuri Mungu atunusuru. Ila ukikosa kujua kusoma ni mtihani mkubwa sana.
Ina maana Harmonize hajui kusoma.
Ukikosa kujua kusoma ni mtihani mkubwa sana.
Baada ya kurudi kutoka Marekani aliongea mambo mengi sana pale airport, lakini Watanzania wakasema kama Diamond hakumtendea fair kutokana na aliongea Harmonize. Na siku zote kesi inasikizwa pande mbili. Mpaka sasa hivi Simba hajajibu chochote, anaendelea na shughuli zake. Watu wanasema kama Diamond vile alichosema Harmonize yuko sawa kwa 100%.
Kwa mwenye akili yoyote, kwa mwenye akili yoyote. Mimi ni mwajiriwa. Mimi ni mwajiriwa. Ukiwa kama hujawahi kuajiriwa, sawa. Mimi ni mwajiriwa wa kampuni. Ni mwajiriwa wa kampuni fulani. Mimi nimeajiriwa kampuni moja ya mizigo ambayo inatoka China kuja Tanzania. Inaitwa Tosh Cargo. Mimi nimeajiriwa pale, nimesaini mkataba. Wakati nachukua mkataba wangu ule, nilipewa mkataba nikaenda nyumbani kwangu. Nikasoma mimi na mama yangu. Mimi nimezaliwa mmoja. Nikasoma mkataba mimi na mama yangu mzazi, Hadija Juma. Pitia mkataba wote ule, tukausoma, tukaupitia tena. Nikaenda kumfuata mwanasheria wangu, naye akaupitia ule mkataba. Alafu nikasaini. Hapo nimefusiwa. Kwa ikitokea hatua ya mkataba unavunjika, hauongei na CEO, unaongea na haya ni mambo ya shule sasa. Mambo ya kampuni sasa. Unaongea na in charge, unaongea na mhasibu, unaongea na HR. Kampuni ina vitengo vyake bro. Sasa huyo nimeongea Diamond, uongo mtupu. Na audio, zitoe za audio. Sana audio, atoe audio. Akitoa audio mimi namuahidi nitampa nyumba moja. Kwa sababu mimi na nyumba mbili. Hana nyumba. Namuahidi mimi nitampa nyumba hii.
Ina maana pale Konde Gang Village.
Akitoa audio yule hana hela.
Ana hela. Yaani mimi chawa wa Diamond na hela. Yule hela hana. Ndio maana analia. Inameingia hasara. Kaingia hasara.
Ipi hiyo?
Kama ameingia hasara, yani maana yake ameenda kwenda kule nje huko na mahela ya watu, kuchukua mikopo, hela anadaiwa, analia sasa. Apate huruma ya Tanzania. Niombe Tanzania kama kuna uwezekano lipite baba bakuli la kumchangia Mjomba Mchumali, Tukunyema. Tumchangie apate fedha. Fedha aliyoitoa pale hajai kushika tena. Ndio maana analia, hali bure. Ukiona umeacha mwanamke alafu mwanamke kama muda wote anakuongelea, ujue bado anakuhitaji. Ukiona umeacha mwanamke akawa analia kwao, bado anafanya nini? Anakuhitaji. Nitafutie interview yoyote ambao Diamond Platnumz amemzungumzia Mjomba Mchumali au Tukunyema. Nitafutie interview yoyote. Chukua interview yote, sema interview hapa Platnumz anamzungumzia Mjomba Mchumali au Tukunyema. Nitafutie interview. Hakuna interview hiyo. Kwa sababu gani? Sio level yake. Brother yule ni mwekezaji wa Tanzania. Na amewekeza hapa Tanzania, ameajiri watu wengi sana. Na sisi kwa sababu ni watu ambao anatusaidia, mimi na mke na watoto wanakula. Kwa sisi tutamsemea tu. Huwezi ukamgusa Diamond mimi nikakuacha. Nitakufa na wewe. Nitakufa na hiyo siku hiyo mchana. Na ndio maana akasema ISSA, chukua pira lile utembee ndani unakula unyunyu. Kipaki sehemu upate heshima. Utampata mtu gani duniani?
Sawa.
Naam.
Ngoja mara moja mzee. Hapo kwenye mazungumzo yako umegusia kwenye wanawake kidogo. Mimi nataka kujua kuhusiana na aliyekuwa shemeji yako wa zamani Hamisa Mobetto na hatua yake aliyoipiga. Tumeona kuna picha zikisambaa mitandaoni akiwa pamoja na Rick Ross.
No comment, no comment, no comment.
Kwa nini?
No comment. Aso wazi yangu. Mimi sisi ISSA Azam, brand ambassador, mtu mkubwa sana, na mke na wake na watoto 6. Siwezi kuzungumzia watoto wadogo.
Tumeona show ya Nangwanda ambayo amefanya Ibra na akiwa na Harmonize alifanya surprise kuingia na Brian kwa mara ya kwanza. Brian anashuka ndani ya Nangwanda, sijaona uwanja ulijaa, pa kuingia hakuna. Watu wakasema ni kama amewaambia kitu hivi Wasafi.
Kiingilio?
Ni shilingi 3000.
Kiingilio?
Ni shilingi 3000.
No comment.
Wasafi walishai kufanya show bure lakini.
Maana ya bure ni kurudisha fadhila wema kwa wananchi. Sasa why 3000? Maana una haha.
Mwanzo alifanya 5000.
Maana 3000 una haha, yani huna hela ya kula, una njaa 3000. Sisi tulifanya ile tunafunga na kufungua mwaka ya miaka 10 ya Diamond Platnumz. Tulichukua wasanii, hoteli za maana, mwende akalipa kila kitu, show bure. Ile unawashukuru wa Tanzania. Dua zao, baraka zao, waje wakuone live. Sasa 3000 sheha. 3000.
Lakini aliweka shilingi 5000 akaonea huruma.
Hiyo kazi ni kazi ya walinzi wa mlangoni pale ndio achukue ganji. Sasa mlinzi achukue ganji shilingi ngapi?
Lakini show ilikuwa ni kali.
Kama sikia hapa Taifa ukija, ukiwa ni askari labda kwa mlangoni, unakata labda tiketi labda ya 5000, unampoza askari shilingi ngapi? 2000, 3000 ili uingie VIP. Sasa kama show ni 3000, kule askari anapoza shilingi ngapi?